Juu yetu ndani ya Tanzania tukichukua kwenye ngazi za serikali ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sijawahi kutoa maelekezo mtu asilipe kodi, na ikitokea haja ya kufanya hivyo, shirika au mtu asilipe kodi, nitafanya kwa maandishi na sio mtu aje kwa mdomo, maelekezo kutoka juu. Juu ya Tanzania ni Mheshimiwa Rais, na mimi sijawahi kutoa maelekezo hayo. Kwa kila anayefanya biashara lazima alipe kodi yetu hapa. Kwa lugha nyingine wanasema nyinyi mmeshaokoka, yaani mko safi, hamna dhambi. Ninyi mlioko hapa mlishapokea wokovu wa kulipa kodi. Hivyo basi, katika hali ya kawaida isingefaa kuendelea kuwahubiria injili ya ulipaji wa kodi, ila kukumbushana hakuna madhara. Ndiyo maana natumia jukwaa hili ili litusaidie kuendelea kusambaza injili hii ya kulipa kodi kwa hiari. Ndugu zangu, ukwepaji wa kodi una madhara mengi na unaathiri wananchi, wafanyabiashara na nchi kwa ujumla. Kwanza, unachangia kuchelewesha maendeleo ya nchi, kwani serikali inashindwa kutekeleza mipango yake kwa wakati kama ilivyokusudiwa. Inazorotesha utoaji wa huduma za kijamii, ikiwemo kuchelewesha dawa kwenye vituo vya afya kwa kina mama na watoto, lakini na Watanzania kwa ujumla. Kuchelewesha kupeleka madawati shuleni kwa ajili ya watoto wetu na kuchelewesha usambazaji wa umeme kwa makazi na viwanda. Ni wazi ukwepaji kodi ni kitendo cha kuinyima nchi haki yake na ni hujuma dhidi ya nia thabiti ya kuboresha maisha ya. Ukwepaji kodi unaondoa usawa katika biashara. Anayekwepa kodi na anayelipa kodi hawawezi kushindana kwa usawa kwenye biashara yao. Hivyo ukwepaji kodi unamuadhibu yule anayetimiza wajibu wake wa kulipa kodi. Hii si sawa na kwa kweli siyo haki. Na ndio maana nasisitiza watendaji wetu msimamie usawa katika ulipaji wa kodi. Kila mtu alipe kwa kiwango chake, lakini na level ground kwenye uwanja wa biashara na yenyewe iwe sawa. Walipe kodi wote, wakauze sawa wote. Sio mwingine analipa kodi anauza, mwingine halipi, anakwenda na biashara haraka haraka, anazunguka, yule aliyelipa yuko pale pale. Hiyo sio sawa na sio haki. Ndugu zangu, tumekuwa tukihamasishana kuhusu matumizi ya mashine za EFD. Nawapongeza TRA kwa kuendelea kutoa elimu hiyo, lakini naweza kusema bado elimu zaidi inatakiwa kwa wananchi. Na nimefurahi leo kuona kuna watu wanaojitolea wenyewe kutoa elimu huko ya kulipa kodi kwa wananchi, na niombe kundi hilo liwe kubwa zaidi ili taarifa zifike kwa wengi zaidi. Pamoja na elimu inayotolewa, lazima TRA nanyi mwe macho na baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu na wanaoghushi risiti hizo za EFD na hivyo kuibia serikali. Aidha, nazo taarifa kuhusu vitendo vya kughushi stempu za ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji, yani tax electronic stamps, ili kuiba kodi za ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji hivyo. Najua kuna sakata limetokea hivi karibuni na TRA isingeamka mapema, tulikuwa tuna hasara ya bilioni 200 zinakwenda kupotea kwenye mikono isiyo halali. Kwa hiyo TRA hongereni kwa kazi ile, lakini naomba muongeze jitihada kwenye maeneo hayo. Vile vile ninafahamu kuhusu ujanja wa baadhi ya makampuni yanayokwepa kodi kwa njia ya transfer pricing. Vitendo hivi vya kutotoa risiti, kughushi risiti za EFD na TES au transfer pricing kwangu ni dhuluma kwa serikali na kwa wananchi wa Tanzania. Hivyo na